Team Gulf tunasema pamoja twaweza, si ndio? Okay, Team Gulf. Okay, asanteni sana. Sitachukua mengi ila ni kumshukuru tu wana Team Gulf, muwe na hiyo roho. Phase B, karibuni sana, ninawakaribisha tena sana, tuungane na tufanyie pamoja.
Hello. Yes.
Asanteni sana kwa mwito wenu, sitakuwa na mengi isipokuwa ningependa tu kujulisha ya kwamba
Hello. Hello. Eh, niko mbali, niko kwa shughuli kidogo.
Team Gulf tuko na vitengo mbalimbali. Tuko na welfare na tuko na upande wa Mergo na tuko na upande wa miradi. Sasa ningependa kuwaambia kwamba huyu mwenzetu mwenye amehost mwenye anaitwa Ben Wandera ndiye mwenye anasimamia upande wa miradi, upande wa kampuni wa Cereal Board yenye mnaisikianga iko kwa Team Gulf. Huyu ndio mwenzetu mwenye anawakilisha hiyo kampuni. Ikianguka tutalaumu yeye, ikinusurika tutapigia yeye makofi. Ni ukweli. Kwa hivyo ningependa tu kumkaribisha aongee machache kidogo, alafu akaribishe mzee. Asanteni.
Asante sana chama. Baba mahali huko na mama, naomba tafadhali msongee hapa mbele. Kuna viti ziko hapa, mkuje mkae. Mama na baba. Okay. Kwa majina naitwa Ben, venye mmeambiwa, na nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru nyinyi wote kwa kufika hapa Buyofu Sikinga. Kando na mimi kuwa host venye chairman amewaambia, na tukiwa kwa kikao ile ya mwisho pale Buchifi, niliwaambia kwamba tuko na nini yetu ya mahindi pale Lumino. Najua saa hii ukipita pale ndani kuna mahindi mingi sana na tutaanza kuyauza hivi karibuni. So nilikuwa naomba kama tuko hapa hivi, pengine uko na maragwe, uko na nini, sisi tutanunua hiyo maragwe. Bora waambie tu representative wako afikishe hiyo maneno kwa ofisi, tutakuja kununua. Sasa hii sasa tunachukua maragwe na mbolea pia tutaanza kuweka pale. Kwa sasa hii sasa ni mahindi iko pale mingi, so tumeona ya kwamba tutaweza kubadilisha. Na niliwaambia kwa kikao cha mwisho niliwaambia muweze kuhimiza hawa wasichana tuweze kuwa pamoja. Najua saa hii namba, saa hii tuko wengi sana. Hii team Gulf phase A, phase B, phase C, phase D tuko watu karibu 380 na kitu. Lakini kwa kampuni naona saa hii tuko watu karibu 100. So ndio naomba muweze kuhimiza hawa watu, hawa wasichana wetu waweze kuwekeza. Niko sure hiyo kitu ikikuwa pale, mimi ndugu yangu yule ako hapa Sikinga, haezi enda kufanya kazi huko Mumias akirudi hapa. Wale watu wako hiyo area ndio tutasaidika nayo. Mtoto amemaliza form 4 anatafuta kitu ya kujishikilia, tutaweza kufanya nini? Kumweka hapo ndani. Tunaendelea kupanua. Sasa hii yenye tumeanza nayo hapo Lumino, najua kufikia maybe mwezi wa 5 wa 6 tutakuwa tumefungua ingine mahali pengine. Tunajaribu tu kuelimishana na tujue tu venye tutafanya nini, tuta survive. Juu sasa hii maisha sasa hii mpaka at least ukuwe na mahali unapata kitu. Asanteni sana. Lakini tu bora tu muweke hiyo nini yangu kwa mawazo, muweze kuwahimiza hawa wasichana. Tulisema tu kuingia ni gunia moja ya mahindi na wengi wameshafanya hivyo. Wengi wanatuma pesa, chama na nanunua mahindi inawekwa pale. Sawa sawa. Baba, karibu. DJ kwa kidogo.
Habari ya mchana tena, salamu hazina mwisho. Na kwa kumalizia, mimi kwangu kwa roho yangu Siku ya leo nimeona maajabu, kwa sababu nikiangalia kila upande ile vitu imetolewa, mimi nasema tu kweli Mungu yuko. Na ninasema asante sana wageni wetu wa siku ya leo. Vile Mungu amemleta mpaka hapa, na mkirudi pia mrudi na jina la Mwenyezi Mungu. Natoa tu shukurani. Kijana yangu wakati aliwafanya uamuzi wa kuingia chama hiki, kumbe nimeona alifanya uamuzi wa sawa sawa. Na hii chama nafikiri kimemfungua macho, hata mahali anaelekea mbele kuna mwangaza. Kwa hivyo sitasema mengi sana, mimi nikurudishia shukurani nikisema asante, na muendelee hivyo hivyo kushikana. Asanteni.
Wanadada wenzangu, hamjambo tena. Mi nimeshukuru sana, naona mmejipanga kujipanga. Mimi pia niko kwa chama lakini sifikie hapo. Nasema tu karibu tena kwa kina Ben. Siku ingine mkija msipotee vile mmepotea leo. Mko wasi kwa barabara, ukienda Bungoma, ukienda Busia. Asanteni sana. Nasema ile amenivalisha rinda akaribu hapa na mimi nimpatie zawadi kidogo.
DJ, DJ.